Bidhaa mpya ya tomato sauce yenye nembo ya Zanhebo Tomato Sauce ambayo imeingia dukani kwa majaribio imezua tafrani kwa watumiaji baada ya kusemekana huenda haijasajiliwa na Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Zanzibar. Kufuatia tafrani hiyo, wanahabari wetu walifunga safari mpaka visiwani Zanzibar na kuikuta bidhaa hiyo ikiuzwa madukani. Wanahabari wetu baada ya kuikuta bidhaa hiyo madukani walizungumza na wafanyabiashara waliokuwa wakiuza ambao walisema wamepelekewa madukani kwao kama wanavyopelekewa bidhaa zingine na kukiri kuipokea bila kufuatilia usajili wake.
Amesema amepata wapi?
Hizo hapo.
Amepata wapi amesema?
Sasa hatuzijui, zimeletwa dukani wakatuuzia tukanunua, hatuzijui zinatoka wapi wala ziko vipi.
Ehe. Ah, kwa hiyo amjui zimetoka wapi?
Ndiyo,
Ah, kwa hiyo nyinyi mmeuziwa tu.
Tumeuziwa tu basi.
Na watu gani wameuzia?
Hatuwajui, wamepita tuuzia basi.
So umesema Zanto wameleta mawakala wa Zanto au?
Yaani just hizo hapo, yani tomato kama hizo hapo. Hapa Kinyasinya naweza kwambia zime
Hatuwajui, kishoti mimi siwajui.
Ah, ila
Wanaziuza na pita tu basi.
na mimi so labda yani ni mara ya kwanza
wanatembeza madukani au inakuwaje?
Wanatembeza madukani mote.
Ah, sasa watu wanalalamika kwamba hazina TBS.
Ndio.
Wewe uliangalia hilo swala?
Hatujaangalia kwa sababu hatujui ni biashara ama tembeza biashara, sisi tukanunua.
Ah, kwa hiyo hamjaangalia kama hazina TBS au nini?
Ndio.
Ah, lakini sasa jambo lingine kuna watu pia wanalalamika kwamba zinaumiza matumbo. Wewe ushaambiwa hiyo habari au hujawahi?
Ndio. Ndio haijaja habari, na hii ni mara yangu ya kwanza, ndo kwanza nachukua, haipo haina muda.
Ah, una muda gani tangu uchukue?
Haina muda mrefu. Kama ni siku 3 au siku 4 hivi.
Ah, 3 siku 4.
Nasema tuamshe ile wakija.
Ukiwa na shida ya tomato, pigia makampuni ambayo yamesajiliwa.
Ndio.
Zanto na namba zao hapo. Red Gold ya Muzi, Red Gold imesajiliwa.
Red Gold unajua huko si sana kutembea.
Huku si sana huku. Huku si sana.
Kwa nini?
Ah, so sana.
Huko unatembea ni Zanto tu.
Zanto tu
Huku Zanto Zanto. Sasa hii ni mpya kwa huku.
Tomato ya Zanto.
kwa huku.
Na huyu anakuja kuua soko la Zanto.
Hapa au maduka hayo hapo ya chini unaweza kuzikuta sababu hizi tomato.
Baada ya kuzungumza na wafanyabiashara hao, wanahabari wetu walifika kwenye kampuni inayotengeneza tomato sosi hizo na kuzungumza na mkurugenzi wa kampuni hiyo aliyejitambulisha kwa jina la Dr. Abdul Khaled ambaye alikiri kiwanda chake kutengeneza bidhaa hiyo. Dr. Abdul Khalid akizungumzia usajili wa tomato sosi hizo amesema bado hazijaingia sokoni isipokuwa ametengeneza chache kwa ajili ya majaribio na kuwagawia baadhi ya jamaa zake ili waitathmini bidhaa yake hiyo kabla haijaanza kuingia sokoni rasmi. Mkurugenzi huyo amewaambia wanahabari wetu kuwa ameshamfahamu mtu aliyewaelekeza kiwandani hapo kwa chuki, akihofia tomato sosi hizo kuzifunika za kwake ambazo hazina ubora wa kuzifikia tomato hizo zilizokuja na ubora wa hali ya juu. Dr. Abdul Khalid amesema mtu huyo ameanza kupata presha kubwa tangu alipoanza majaribio ya bidhaa yake hiyo ambayo tayari ameshaanza utaratibu wa kuisajili kwenye Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Zanzibar. Mkurugenzi huyo amesema mpaka sasa tayari maofisa wa Mamlaka ya Chakula na Dawa ya Zanzibar wameshamtembelea na kumpa maelekezo kadhaa ya uboreshaji na yuko mbioni kupata vibali na usajili wa kuingiza sokoni bidhaa hiyo.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam Dr.
Habari za huko?
Abdulhalidi. Hali vipi kaka?
Salama kaka, habari za huko?
Sasa habari za Zanzibar.
Shida Zanzibar kwema ndugu yangu.
Mimi naitwa Isa Mnari. Tulikuja hapo wale yule waandishi wa Global TV.
Ndio,
Yule tukaja hapo tukaongea na wewe.
ndio,
Ukatuambia kwamba uko kwenye try ya utengenezaji wa tomato. Unakumbuka? Bado hujaanza rasmi.
ndio, ndio,
Sasa tulitaka tu tujue vipi lile swala la kunani limeshafanyika, swala la kwenda si nani mamlaka husika kutokana na uzalishaji ule wa tomato.
ndio. Na nini? Haya, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu.
Ndio.
Hii ni taasisi,
Ndio.
sio kikundi cha watu kama wapiga ngoma.
Sawa.
Kuna vitu hupasi kujua wewe.
Kama nimesajili, kama sijasajili, wanaotaka kujua hao ni hao wenye mamlaka.
Wenye mamlaka.
Wenye mamlaka ni serikali. Ni hivyo tu.
Basi hamna shaka, maana tena tulipigiwa simu na jamaa tena.
Atakuhangaisheni kwa sababu yule ana akili. Sasa kwa vile atakapokuhangaisheni, kwa sababu hana uwezo wa kujua amefanya kazi. Mimi nafuata taratibu zote, nakwenda kufanya usajili.
Sawa.
Nikisha kufanya usajili, tunashindana. Kama atakuwa na uwezo wa kushindana, sio kugombana, atengeneze bidhaa ile kwa mzuri, Bakhresa anauza unga na wengine wote. Sasa yeye anataka kufanya kwamba soko lote la gari la tomato litakuwa kesifu, atawahangaisha. Anatembea na dumu yangu hiyo hapo. Mimi siuzi unga wala siuzi pombe. Popote atakapokwenda mimi na mdomo, alafu hapa mimi kwetu sasa.
Basi haina shaka kaka.
Unaona, mimi na mdomo wangu naongea, alafu nikwambie kitu kaka.
Ndio.
Mimi nina talent ya Mungu kanipa uwezo wa kuongea popote, najiamini. Alafu nilisema nataka nimtafute yeye nimfahamishe ustaarabu wa Sendinga. Umeelewa eh?
Shakuelewa kaka.
Nimfahamishe ustaarabu wa Sendinga hata kidogo.
Basi.
Kwa hivyo mimi siwezi kufanya kitu bila ya taratibu za serikali. Na serikali ndio inaniongoza mimi.
Basi vizuri.
Na kwanza leo harakati hizi nilikuwa nakwenda chai.
Ndio.
Kila kitu. Wamekuja jana hapa, wamekuja. Na wamekuja wamenielekeza kuna baadhi ya vitu niweke sawa, niendelee na kazi.
Basi tunashukuru kaka.
Haya,
Shukrani kaka.
asante.
Haya.
Alafu kitu kimoja.
Ndio.
Hizi nilikupeni namba za ile meneja wangu ile
Namba za meneja hujatupa.
ambaye picha yake imo katika ile jeleni ile.
Ndio meneja.
Kaniambia kwamba wamemfuata watu, si wakoje. Nikaa na zoom labda ni nyinyi, nikasema lakini kwamba basi sio nyinyi.
Hapana. Sio sisi. Sio sisi.
Wamekwenda kumwambia nataka tufanye tangazo, si tangazo la kuuza mihogo, sijui tangazo, lakini humo ndani ya gari kuna dumu yangu ya tomato. Sasa yule mtoto mbongo, unajua mwelewa, aliona wajinga kweli kweli yani.
Sio sisi. Sisi tuliishia kwako, ukatueleza kwamba ni kweli tomato natengeneza, lakini ipo kwenye chai, sawa?
Yeah.
Ipo kwenye chai, mambo ya kama vizuri tutanani. Sawa.
Nitaingia na nitakuiteni, nitakuja kufanya video kuizungumzia tomato yangu.
Basi haina shaka.
Nitakuiteni kama Global TV, nitakwambia njoni sasa tuzungumze tomato yangu na matangazo mengine yote mtayaona. Lakini kwa sasa niko kwenye try, nimewaita watu wameniweka sawa, wameniambia niongeze wapi, nifanye nini, wao wenyewe ZFDA. Ni hivyo tu, ni hivyo tu.
Halo.
Halo,
Ni amne wa nani wa mamlaka ya chakula na dawa Zanzibar hapo.
ndio.
Sisi wale waandishi ambao tulikuja kuja kwa Zanzibar.
Halo.
Nasema hivi.
Aha.
Kule tulikuja hapo sisi waandishi wa Global TV.
Ndiyo, ndiyo.
Tukakuletea taarifa ile ya kile kiwanda cha tomato ambazo inasemekana zimesajiliwa lakini ziko mtaani.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa sijui kama bamesha kufuatilia zile za
Yaani kusema kweli, labda itakuwa nimefanya makosa. Mimi unajua nilimjibu yule bwana Jumanne.
ndio.
Yule ndo nilimpa majibu ya just the second day, nilimpigia nikampa majibu, nikamwambia kama huyu mtu alikuwa anamiliki hii nini kampuni anajulikana na kashakuja ofisini kwetu na kashaanza utaratibu usajili.
Aha, kumbe amesha kuja ofisini kwenu na ameshaanza usajili.
Kwa hiyo ameshaanza taratibu zote, kwa anajulikana yani hapa ofisini.
Kwa hiyo anajulikana kumbe.
Anajulikana vizuri sana.
Aha.
Unaweza ukahakikisha ukampigia Jumanne, yani nilimpigia yani kama siku ya pili yake tu.
Ndio. Aha. Haya basi labda pengine labda atambuliki ama
Anatambulika vizuri. Tumeenda katika kitengo husika, tumeulizia, wanamtambua na dokumenti zake zote.
za bidhaa yake ya tomato hiyo. Asante sana.
Hii Zanzibar.
Okay, asante.
Stori hii imeandaliwa na Isa Mnali na Richard Bukosi. Imesomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Sina uhakika kama ni Bukosi peke yake. Nahisi wote wawili sijikazua.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.